Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Polisi wanafanya uchunguzi katika kisa ambacho bwana mmoja alimuua mkewe na kisha akamzika ndani ya nyumba yake katika kijiji cha Sudi huko Bukembe katika kaunti ya Bungoma. Mshukiwa alitoroka baada ya kisa hicho na mamake ana wasiwasi mkubwa. Paul Nabiswa anaarifu kuhusu mauaji haya yaliyozua gumzo kubwa katika kaunti ya Bungoma.
Sudi imekimbia katika kijiji cha Sudi huko Bungoma na nyuso za wenyeji zimejawa na hofu kubwa. Kisa na maana, mmoja wao kamaliza ubavu wake kwa mazingira tata na akamzika mwenziwe hapa.
Kumbe kijana alikuwa kando, kijana alikuwa amechimba shimo kando ya nyumba yake, ameweka huyo msichana. Na naomba serikali yani maisha yangu iko hatarini, kwa maana huyo kijana amesema akinipata mimi mama mzazi vile nilienda kupiga ripoti atanimaliza. Leo nimelala nje, mzee amelala nje, hajalala kwa boma. Nimefika kwa boma saa hii asubuhi, lakini hata niko na mshangao kwa maana natetemeka tu, sijui atatokea wapi.
Mamake mhusika ambaye alitoroka baada ya tukio hilo anasema ameshangazwa na kisa hicho.
Alikuwa mkali, hakutaka niingie kwa nyumba yake. Akasimama hapa nje akaniambia, toka hapa, rudi kwako huko, sitaki kuja penye mimi niko. Nikamuuliza shida ni nini, mimi sijakosea, nimekuuliza msichana wangu ako wapi? Alinifukuza na hasira kali sana, nirudi huko kwangu.
Habari zinasema kuwa muuaji aliyetajwa kuwa Gerald Nyongesa alikuwa ameondoka gerezani. Hata hivyo, polisi wamelaumiwa kwa utepetevu.
Maaskari wa Bukembe hawana nguvu. Mimi nasema mbele yenu hawana nguvu, kwa maana wangenisaidia hapo, wangeshika huyu mtoto, nikikaa nikae salama nikijua wamemshika hako ndani. Saa hii siwezi kujua hako wapi, kwa maana sijamuona, sijasikia mahali popote penye hako, sijui hata hako wapi.
Polisi nao wakapita penye alikuwa, alafu wakakuja wanasema sijui watakuja kudhibitisha kwanza. Sasa venye walikuja huku hivi wanarudi huko kuangalia penye alikuwa, hawakumpata.
Polisi wanaendelea kufanya uchunguzi kuhusiana na tukio hilo, ila imedhihirika kuwa mzozo katika ndoa ulichangia matukio hayo. Paul Nabiswa, KTN News.